Sura ya 22, sura ya 23, sura ya 24 mpaka sura ya 25. Wakati naliandika hili somo, Bwana akaniambia fundisha sambamba na sadaka ya kushushwa. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, hawa wanataja ushushwe, hawa wanataja uachike, hawa wanataja usizae, hawa wanataja usiendelee. Lakini sisi huku tunataja jina la Bwana, tunainuka, tunaendelea, tunafanikiwa, tunastawi. Lazima useme. Jana japo ni vichekesho, lakini kuna kakiribu fulani kametembea tembea kwenye mtandao, sijajua nika wapi. Nimekasikiliza kote kale, kana maneno, hata kama ni maigizo, lakini ndivyo wafanyavyo kwa waganga, wananuizia.
Nainuizia akili ya mpenzi wangu mahabuba nyonga mkaliaini. Najenga ukuta mafarakano kati ya huyu mwanaume na mke wake, na kila akiingia kwake aone kama kaingia chooni, tena choo kilichojaa. Atoke haraka haraka aje kwangu asikae na mkewe, na akija kwangu aone kama kaingia kwenye jumba la kifahari, na mke akimgusa aone kama kang'atwa na mbu au nyuki, lakini nikimgusa mimi ajisikie raha mustarehe, akili mruke.
Wewe unaenda kwenye ibada, hata kuomba dakika 5 uwezi. Unasema nimesali wapi? Baraki akaita wazee wa Moabu na wazee wa Midiani, akaambia nendeni kwa mganga, mwambie aje anizofishie. Anizofishie, si auwe, anizofishie watu hawa, labda nitakapoenda kupigana nao nitawashinda. Maana yake alikuwa anatafuta uganga wa kuneutralize nguvu, kupunguza nguvu. Leo kuna watu mmeokoka, ni Wakristo, mnasali, mnafanya yote, lakini nguvu zenu za kiroho wamezipunguza. Ulikuwa na karama chali, ulikuwa mwombaji, sasa hivi uko hoi, lakini unasali, wala una dhambi aina yote, lakini umepunguzwa nguvu. Ulikuwa ni mwombaji, saa 8 ya kwako, saa 9 ya kwako, leo mpaka jogoo anawika bado na koroma. Soma Biblia vizuri. Baraki anasema nenda kwa Balaamu mwambie aje anizofishie. Kuna watu hapa mmezofishwa kibiashara, kuna watu mmezofishwa kielimu. Shuleni unaenda lakini ufaulu, kwenye biashara unaenda upati faida, ndoa unayo lakini cha moto unakiona. Ulitarajia mema, yametokea mabaya. Kwa leo tunapomuomba Mungu lazima tuombe na tutoe sadaka, tumwambie Bwana, kwa sadaka hii tuinue tena. Nguvu za Mungu zinaombwa. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:11. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Kuna watu tumezofishwa, na Bwana akaniambia kuna watu wamezofishwa leo watoe. Balaamu akaja akajenga madhabahu 7 maeneo matatu tofauti tofauti, jumla madhabahu 21. Kaenda njia panda akaweka madhabahu, kaenda kwenye geti la nyumba akaweka madhabahu, chini ya kitanda akaweka madhabahu, kila kona. Soma Biblia. Na juu ya kila madhabahu akatoa ng'ombe mmoja mmoja na kondoo mmoja mmoja.
Jumla ilitolewa sadaka ya kuwashusha Israeli ng'ombe 21 na kondoo 21. Kilichowaokoa Israeli wakati wanatoka Misri, kila familia ilitoa sadaka ya mwanakondoo wa Pasaka, sadaka ya kuinuliwa. Eliya akaokota mawe makubwa 12 sawasawa na kabila 12 za wana wa Yakobo aliyejiliwa na neno la Mungu, akaweka mahali pale. Maana yake kila mtoto wa Ayubu, wa Yakobo, hawa anataka stake, aliombewa. Na wewe unapotaka kuomba huna haja ya kupiga kengele. Wako watu ukiwaita kwenye ibada watakuja. Wako watu ukiwaambia tufunga watafunga. Simama kwa niaba yao kama nabii wa familia, kama mchungaji wa familia, kama mwombezi wa familia, Mungu atatenda. Eliya Mtishbi akaweka mawe badala ya kuita watu, maana angewaita watu wasingekuja. Anamwambia Mungu, nimebaki peke yangu. Biblia inasema juu ya yale mawe, juu ya ile madhabahu, akajengea mawe ile madhabahu. Maana yake unapokuja mbele za Bwana, njoo na mawe yako, njoo na majina ya watoto wako, njoo na majina ya familia yako, yalete madhabahuni, mwambie hawa na waweka, hata kama bado wanakwenda kwa waganga, maana wewe umetolewa huko huko. Unawaleta kwa asiyeshindwa. Mwambie Baba, wewe ndiye Mwokozi uliyeniokoa mimi, bado wengine nimewaacha kwenye baa, nimewaacha kwa waganga, Baba waokolewe na wao. Wewe ni mwombezi wa taifa, wewe ni mwombezi wa familia, wewe ni mwombezi wa ndoa yako, wewe ni mwombezi wa biashara yako, wewe ndiye mwombezi. Akatoa sadaka, akaikatakata vipande 12 sawa sawa na wana 12 wa Yakobo. Tunapohitimisha maombi haya tarehe 7, kila mtu atakatakata sadaka yake sawa sawa na watu wa nyumbani mwake anaowaombea.
Karibu kwenye ibada kubwa ya kuinuliwa mbele za Mungu. Ni siku maalumu ya kuhitimisha mfungo wa siku 40 ambapo mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi atafanya maombi na maombezi ya kuinuliwa wewe na familia yako, wewe na mali zako. Ni tarehe 7 Juni 2020. Ibada ya kwanza itaanza saa 12 hadi saa 4 kamili asubuhi, na ibada ya pili itaanza saa 4 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana. Ni katika kanisa la EAGT City Center lililopo Mtoni Mtongani jijini Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa.